Nyingine sawa. Mimi sipati tabu wala simkatalii kama mbingu nyingine. Na Paulo ameonana kule mbinguni, amepanga mipango gani? Haya. Lakini kama mbingu hii tunaosoma kwenye Biblia, no, inakataa kabisa. Ila mimi wanafurahi. Mbingu ziko nyingi na miungu iko mingi. Kuna miungu inaandikwa herufi ndogo, miungu. Hata Paulo alipokwenda Korinto alikutana kila mtu ana mungu wake. Anaingia Korinto, ametoka Athens Ugiriki, katika Matendo sura ya 16 na 17. Amefukuzwa Ugiriki. Anakimbilia Athens, anakimbilia Korinto. Korinto ilikuwepo miaka mingi. Pale alikuta Korinto kila mtu ana mungu wake. Kwa hiyo kwa mungu wengine hao sikatai. Mimi shida yangu wala simsemi Yesu mali. Nachosema kwa mafundisho ya namna hii lazima tutoe elimu. Nachofanya hapa ni kutoa elimu. Sipingani naye kwamba amekutana na Mungu, amekutana na Petro, mbingu nyingine na Mungu mwingine. Mimi sikatai. Lakini sio huyu.
Itakuwa ni mbingu ya kwake mwenyewe.
Sasa kumbe mtu anaweza kujitengenezea watu, mbona wanajiita mimi Yesu? Watu wanajiita aka Yesu, kwani kuna shida gani? Unaweza ukajiita wengine wanajiita Mungu, si ndio huyu aliyekimbia? Alijiita Yesu kakimbia misala msumari. Msumari kiboko ka mwenyewe akasema naenda polisi mwenyewe. Na Yesu uliishi hapo hapo. Kwa hiyo mtu ukishiba bwana unaweza kusema lolote, ila mtu kujiita Mungu. Maana Biblia kuna sehemu fulani inatuita sisi ni miungu. Yaani kwa sababu tunamwamini Mungu, tuna mamlaka ile wakati mwingine kama ya Mungu, lakini miungu kwenye herufi ndogo vidogo vidogo juu. Sio Mungu mwenyewe kabisa. Ila kama kuna hawa na miungu mingine, vibwengo sio nini hivyo, manyaunyau, hivyo miungu unaweza kwenda huko.
Kuonana nao.
Wao unaweza kuonana nao kama mmekubaliana. Mkikubaliana mtaonana tu. Lakini huyu anayesubiri parapanda na miili mipya, mbingu mpya na nchi mpya, bado mpaka tulale kwanza kaburini, afu parapanda italia, tutatoka tunavalishwa miili mipya. Ambao watakutwa hapa bado hai watanyakuliwa hapa. Mwili mwingine safari. Hata ukiitwa kwenye serikali saizi mamlaka kubwa, lazima hata nguo unabadilisha. Sio zile za kulimia afu uende nazo au za kupakia kifusi, no, una change, unabadilika. Ndivyo kama dunia unabadilika kwenda mahali fulani pa maana, mbingu lazima tubadilike. Tunabadilika ndani ya mioyo yetu, tunabadilika miili pia, nafsi zetu zinamuona Mungu.
Amesema mbinguni kuna magorofa ya dhahabu.
Sasa hayo Yesu alisema msifadhaike mioyoni, muamini Mungu niamini na mimi. Nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Hajasema kuna gorofa nyingi. Kwani makao mpaka iwe gorofa hata nje makao. Hajasema hivyo. Huku kuna gorofa nyingi. Injinia nani anajenga? Injinia anajenga hizo gorofa na nondo na tofali amepeleka nani? Wewe bwana acha mchezo. Habari ya dhahabu sio kitu kigeni. Watu Biblia imesema sio jambo geni eti. Ila wanalinganisha watu. Dhahabu zipo, Biblia imeandika hivyo. Kuna dhahabu, kuna nini, unaona vitu vya thamani tafsiri yake. Mbingu ilivyo na thamani. Wakati mwingine sio dhahabu sahihi ila ile thamani. Maana anaandika kwenye Ayubu sura ya 23 mstari wa 10. Lakini yeye aijua njia niendea na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Hivyo ukitoka kama dhahabu ni wewe dhahabu. Tafsiri nzuri inasema nitatoka wa thamani, mfano wa gold. Anaandika kwenye Mithali sura 31 mstari wa 10 mpaka 12. Suleiman anaandika Mithali 31:10 mpaka 12, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Marijani kwa madini kama gold. Anamfanisha mwanamke zaidi ya dhahabu. Lakini yeye sio dhahabu, anatengeneza habari ya thamani. Wakati mwingine mbingu ina lugha ya picha huyu. Sio lugha halisi ya picha. Anapozungumza dhahabu anazungumza thamani. Mbingu ilivyo na thamani, viwango vya thamani. Sasa wakati mwingine watu wanajua tafsiri ya dhahabu ni dhahabu madini kabisa. Kwa hiyo watu wanahangaika. Ile thamani. Kwa hiyo wanaposema kuna magorofa mbinguni, Yesu hakusema nyumbani mwa baba yangu kuna magorofa nje hapa. Anasema kuna makao mengi. Ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Sasa Yesu ana gorofa lake. Anakaa na nani? Ile gorofa. Alafu sisi tuwepo kwenye ile gorofa. Yeye anasema ili nilipo mimi, kwenye alipo Mungu, kwenye uwepo wa Mungu, ndio tafsiri yake. Kwamba kwenye uwepo wa Mungu sisi tuwepo, ni pa thamani kuliko gorofa. Uwepo wa Mungu ni wa maana kuliko kitu chochote. Na ukitaka ujue hiyo, wanafunzi watatu walipopanda mlimani na Yesu, unaona? Petro na Yohana na Yakobo. Alafu aliposhuka Elia, akashuka Musa, ule mng'ao wa pale, ile thamani walionyeshwa kama picha ya mbinguni. Hawakuona dhahabu wala nini, ule uwepo wa Mungu hawakutamani kushuka huku chini. Walitamani wabaki kule kule. Ule uwepo wa Mungu ni wa thamani zaidi ya gold, ni wa thamani kuliko Tanzanite. Sasa anapozungumza kufananisha madini ni lugha ya picha, ni ile thamani.
Ule ubora, ile viwango vya mbinguni, zaidi ya gold, zaidi ya tanzanite, zaidi ya kitu chochote. Unaona? Sasa hivyo vigorofa, Yesu hajasema naenda kuandalia magorofa, naenda kuandalia makao ili nilipo mimi na ninyi muwepo kwenye uwepo wa Mungu. Na waandalia kuwa pamoja na Mungu. Wewe wakati mwingine makao tafsiri yake hiyo, kuwa pamoja na nani? Na Mungu. Sasa Mungu ana kigorofa chake pia. Kwa sababu kama kuandalia makao, na Mungu ana gorofa yake. Na Yesu ana gorofa yake. Kwa hiyo na sisi tuna vyumba vyetu, vigorofa vyetu. Hii shughuli nyingine.
Okay, tukibaki hapo hapo kwa mfalme Zumaridi, anasema kwamba ameenda mbinguni, amekutana na Peter ambaye alitaka kumposa, amemtolea na posa kabisa. Lakini pia akasema kwamba jua kali linawaka usiku. Kwa nini alikuwa anazungumza hivi ingali ya kwamba yeye ni mfalme na ni mchungaji pia?
Sasa mfalme anaolewa na wewe. Mfalme si mwanamume anaombea la kiume, anaolewa vipi? Hayo ndio mambo ya ushoga sasa hayo. Mimi sasa hapa nijiite mfalme nini malkia afu nioe. Haya mambo ya hatari ujue.
Alijisahau kama yeye ni mfalme.
Kasahau ujue. Wakati mwingine wewe ukileta mambo ya uongo kusahau ni rahisi sana ujue. Ndio maana akija mtu tapeli ukimhoji sana ukiona anakasirika ujue tapeli. Kwa nini ujue? Anajua atasahau. Uongo kusahau uchelewi ujue. Mtu mmoja alinipigia simu jana akaniambia kuna mtu hapa amekuja lakini anasema anakuwa na hasira. Akasema kaa naye chonjo, huyo ni tapeli. Mtu mwenye kuhitaji msaada huwa akasiriki akihojiwa. Ukiona mtu anahojiwa anahitaji msaada anakasirika, tayari kuna roho ya utapeli. Kwa sababu anajua kabisa haya maneno mengi mwisho nitajichanganya, jua nitasahau. Sasa wewe umeona wapi mfalme anaolewa? Na mbingu kuna kuolewa mbinguni? Hapa kama hujaolewa koma utafute mtu wako hata gari la mkaa, mzee wako akicheka kama analia mmalizane. Lakini utegemee mbinguni kuna kuoana. Harusi anafunga nani? Kuna send off nani? Na Yesu alisema huyu mwanamke amekufa, mume wake wa kwanza akaolewa na mwingine, akafa mwingine akaolewa na mwingine, amekufa akaolewa na mwingine, kama wanaume wanne. Akasema, wakamuuliza wanafunzi, mbinguni atakuwa mke wa nani? Akafuta hilo neno kwa neno. Akasema mambo ya kuoana ni ya hapa hapa duniani, mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Sasa mbingu wanaoana watu sio hii ya Biblia, mbingu nyingine hiyo, watu wakaendeleze mapenzi huyo. Sisi tunataka twende mbinguni tukae na Mungu, tumtukuze Mungu, tuokoke. Kumbe wenzetu wanakwenda mbinguni wakaoane. Oaneni hapa hapa, kama hapa umechelewa una mtu koma. Tafuta hata kwa nguvu. Jioni huku ni wapi mimi? Madume hapo. Vijana wangu walangada wana ndumu. Wanatafuta mademu. Njooni. Mbinguni mtapata tabu ya bure, hakuna kuoana huko, mtachelewa hapa.
Kule ni kumtukuza Mungu.
Kama bado hapa hamjabanjuana mtapata tabu ujue. Njooni mle bata mkabatuane huko, njooni. Yaani mbinguni. Mimi ndio maana nasema hivi, watu wasema huyu mzee muhuni, sio muhuni. Sasa mnaleta lugha za kihuni ujue, unaona? Yaani mbinguni tena kwenda kuoana. Tunataka watu waokoke wakakae na Mungu milele. Tunakuwa kama malaika. Wewe umeona malaika ni kama watoto wadogo. Umeona watoto wadogo miaka miwili wanaanza kuoana. Hata kama hawana nguo akiwa wanaishi. Hawajui kama mwenzie ana nguo wala ana nguo. Wanaishi tu miaka miwili. Ukisikia watoto wa miaka miwili wanaanza mpango wa kuoana unakimbia, utajua msikule hao. Hii balaa lingine, hata kama wanao na wakimbia. Wanataka kuoana wa miaka miwili. Wanakaa bila nguo. Ndivyo mbingu itakavyokuwa, utukufu wa Mungu utashuka. Tutasahau kuoana, hakuna kula, hakuna kunywa, tunamsifu Mungu milele kwa mujibu wa Biblia. Wenzetu wana mbingu yao kwenda kuoana, twendeni basi. Tulete vijana wengi huku hawajaoa juu. Wanaotaka wanawake wa mbinguni. Yaani Paulo mwenyewe hapa duniani hakuoa. Anasema mtu akiweza na akae kama mimi. Kumbe alikuwa anangojea watu wa kuolewa. Sasa hivi hata Paulo yeye atakuwaje? Miaka karibu 2000 tangu Yesu ameondoka duniani. Paulo inawezekana na miaka tangu ameondoka hapa duniani kufa pengine miaka 1500. Sasa hata hiyo anaoaje mtu kama huyu sasa jamani? Hawatavalishwa mwili mpya wa kuoa.
Tena anamposa Zumaridi.
Sasa mimi kama namuoa Zumaridi, Zumakale, sio Zumanani, hiyo shauri lake. Mimi sisemi huyo, lakini mafundisho haya ndio nachosemea. Hakuna habari hiyo mbinguni. Hakuna mbingu ya kuoana. Kama watu wana mbingu yao na Mungu wao anayetengeneza mademu. Watu wakaoane kule kuna mademu. Waende na mbingu yao. Lakini mbingu tunaijua sisi ya mwongozo wa Biblia mpendwa, mwongozo wa neno, hakuna mapenzi. Kama hapa umechelewa, imekula kwako, komaa na hali yako. Kama watu wamekukimbia hapa hawakutaki, wanakuona kitasa, komaa na hali yako.
Maana kuna wanawake wengine ukimwangalia sasa nikikaa naye huyu, huyu keshavurugwa nitapata tabu. Kila mtu anakukwepa huyu. Kwa hiyo ndio wanasema basi naenda kuolewa mbinguni. Utasikia watu wanasema kwenye Biblia wana mistari mingine wanasema Mungu ni mume wa wajane. Sio kweli. Biblia haijaandika hivyo, msimsingizie Mungu kuoa. Mungu ni mwamuzi wa wajane, baba wa yatima. Unaona? Yaani watu wanabadilisha, wanapenda sana mapenzi ujue. Yaani Mungu mpaka amemfanya kaoa eti mume wa wajane. Yaani watu wanabadilisha hata neno. Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema Mungu ni mwamuzi wa wajane. Tafsiri yake ukimuonea mjane anamwachia Mungu. Badala ya mume wake Mungu anachukua nafasi, wewe unayemuonea. Unamnyang'anya mali zake, utaonana na Mungu. Lakini kwa yatima ni baba. Yaani watoto hata kama hakuna kitu wamlilie Mungu, Mungu anaweza kufungua mtu akafungua milango akafanikiwa. Lakini watu utakuta wanapenda kuoana hata mbinguni, mume wangu Mungu, mume wangu Mungu, Mungu ni mume wa wajane. Wewe muongo, hakuna kitu kama hicho. Na mstari hausemi hivyo. Kwa hiyo hapa Yesu alipigilia msumari kabisa mbinguni, na kwenye Biblia, mpendwa mtangazaji, hakuna kitu kilichoachwa. Ni sisi wenyewe wavivu wa kusoma neno kwamba mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Mambo yenu ya kuoana yanaishia hapa hapa duniani. Kwa hiyo kama kuna mbingu watu wanaoana, kuna kina Paulo wanangoja mademu kutoka duniani. Kwani kule mbinguni hawapo waliokufa? Si wangeoana kule kule? Wakuoe wewe hapa. Kule mbinguni kama ni mademu kibao juu waliokufa, tena kina Malkia wafalme.
Tena wengi, tena wazuri.
Na wazuri sana. Wazuri wapo waliokufa, udongo umezika watu wengi huu. Akina Malkia wafalme, hao ndio kina Paulo wangechukua. Wachukue hao wanaokula sausage. Ondoka wapi bwana? Hamna kitu kama hicho. Biblia haisemi hivyo. Ila mtu ana uhuru wa kusema kama na miungu mingine ya kuoana, wakaoane.
Miungu mingine. Okay, sawa, tukibaki hapo kwa mfalme Zumaridi, mimi nimeweza kuona kwamba